Waendelee kupata matibabu. Tukiingia madarakani, cha kwanza tutawekeza kwenye chakula. Mashamba na mabonde, ardhi nzuri yenye rutuba aliyotujalia Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuhakikisha inalimwa. Twende tukapunguze gharama za uzalishaji. Tutazipunguzaje? Kama mkulima analima, ukamuondolea gharama ya mbolea, mkulima atalima halimi? Sehemu ya kumfanya mtu wa aina yoyote ambaye haihitaji hata degree kwa vijana wetu kufanya kazi ni kiwanda. Tumekuwa na viwanda lukuki. Mwalimu Nyerere, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, aliipendelea Morogoro kuliko kitu chochote. Morogoro hatulimi tumbaku, lakini tuna viwanda vya tumbaku. Morogoro hatulimi pamba, tuna viwanda vya nguo. Uongo kweli? Morogoro tulikuwa na viwanda vya kutengeneza vioo, sahani, mabakuli, vikombe. Uongo kweli? Morogoro hatufugi sana, tulikuwa na viwanda vya ngozi. Uongo kweli? Tupeni CHAUMMA, tuaminini CHAUMMA. Tukiingia nitamhakikishia Mheshimiwa Rais tuanze viwanda vya Morogoro, turudishe ajira, watu wa Morogoro waende kwenye ajira. Maisha ya watu wa Morogoro, angalieni hapa, kila mtu ana furaha. Namna ya utafutaji maisha yamekuwa magumu Morogoro, maisha yamekuwa magumu. Turudishe tabasamu kwa watu wa Morogoro. Tupeni CHAUMMA, tuje na mkakati mzuri wa namna ya kurahisisha ulipaji wa kodi. Mtu mwenyewe akae aseme kipato changu ni hiki, gharama zangu ni hizi, ninauza hiki, ninapata faida hii, na taifa langu nitachangia kiasi hiki. Inawezekana kuwa na kodi ambazo haziumizi.
Makamu wa Rais akiwa Ikulu tutampelekea matatizo ya maji na tutachimba bwawa kutoka Mgeta.
Chama cha Ukombozi wa Umma ndiyo tegemeo na ni sauti ya wanyonge.